Naam, kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka1 TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka1 TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Saidia Baraka1 TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka1 TV, saidia Wazalendo.
Na Mungu nasikiliza Baraka1 TV saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira ya Afrika Mashariki. Ni habari na maelezo kutoka kwa mzee wa Ngwasuma hapa. Baba la baba Rajabu Akili Kabonga. Serikali ya Kigali imeweza kuishtumu Uingereza, imeshtaki Uingereza kwa makubaliano kwamba imekeuka makubaliano yao ya wakimbizi. Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuinaugure batima mpya za chuo cha Kananga, University ya Kananga, na batima mpya kabisa, vyumba manini yani homes za wanafunzi. Imekuwa ni jambo moja heri sana. University kubwa yenye haijawahi kutokea, serikali imejenga. Mpaka wa Kongo na Burundi kufunguliwa, tayari wameweza kupaka rangi ili kuweza kuboresha mambo ikae sawa. Tazungumzia habari za Point Zero, habari za Angole, Mikiaka, habari za Naele, vita ya Twirwaneho Red Tabara na M23 wanafikia wapi huko? Je, wamefika Point Zero? Bo taarifa ambazo zimekuja kuja jana, watu wanalalamika, oh, Point Zero wanashuka Lusenda, wanashuka nani, shida itakuwa Lusenda, shida itakuwa Baraka, Lweba. Mtulie wana taarifa ziko hapa. Baba la baba yuko hapa, atakupa taarifa zote za kutosha. Tutakazia sana kuhusiana na mazingira, mazingira ya utawala bora, uchumi nchi kisi kunaenda kuinafikia, na serikali inapangilia nini ambacho kiko kinaendelea sasa hivi kwenye mifumo yote ya serikali Uvira pia na hata nje ya jiji la Uvira. Nafikiri kila kitu kinapangiliwa tu vizuri, kwa hiyo wananchi wanatakiwa kuweza kuwa watulivu, na ujumbe mzito tutakwenda kusikiliza hapa. Watu wawe watulivu na waache panic ambazo hazina maana bwana. Ni pia nikwambia kuhusiana na kifo cha Chargé na renseignement wa M23 mwenye baliua Goma. Masuala ya mixage ndani ya FARDC nazungumzia hapa pia. Na wanajeshi wa M23 ambao walikuwa Kaziba wameanza kujiondoa. Haya, tuanze na hii ndugu zangu, tuungane na Baraka1 TV ili kuweza kupata usaidizi wenu tuweze kununua drone. Tunahitaji msaada wako wa hali na mali. Tununue drone wa hali na mali. Wa mali, pesa. Au sio bwana? Tunahitaji pesa tununue drone ama vipi ndugu zangu? Yeah, big up sana kwa ndugu yetu bosi tamtaja jina lakini amekuwa ni mtu muhimu sana. Kuna wale ambao pia hawapendagi kutajwa lakini ni watu muhimu sana. Serikali ya Rwanda imeweza kuishtaki Uingereza kwa kukiuka makubaliano ya wakimbizi. Mnakumbuka hapa mwaka jana Rwanda iliweza kukubaliana na Uingereza kwamba Uingereza atampatia euro milioni ngapi? Euro milioni, ngoja nikumbuke, euro milioni 20 hivi na ushe ya kwa ajili ya wakimbizi.
Kwamba walikubaliana Uingereza itachukua wale wakimbizi wote ambao hawana papers wanaishi Uingereza na kuwa extradite wapi? Rwanda. Watakuwa wanaishi mwinchi ya Rwanda kule, watatengeneza mazingira ya wakimbizi. Wakakubaliana vile. Baada ya Kongo kupiga lobingi zake titi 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 na kuishtumu Rwanda, Rwanda ikaonekana ni nchi agresseur. Wakafanyaje? Wakasuspendre ile maactivité. Haya, leo Rwanda inaenda kushtaki, nasema eh bwana, wewe mimi na wewe tushakubaliana hivi, tushasainiana hivi, sasa mbona ule mkwanja hautoi? Naomba mkwanja wangu na ile mambo yetu iendelee. Uingereza nasema hapa, wewe bwana uko na masanctions za Union Européenne. Unaona? Na mimi pia nakupiga zingine sanctions. Kwa hiyo mimi na wewe hatusikilizani. Ndio Rwanda hivi iko na tapa tapa. Isha kusana na Etazini, isha kusana na Belgique. Unaona? So wanaanza kutapatapa, hawana pa kushikilia. Turudi kidogo Kananga, Kasai Central. Rais wa nchi ameenda kuanza kutembelea infrastructure za mingi zikiwa za barabara, ikiwa mambo mengi tu ya maendeleo, na wamezindua chuo kikuu cha Kananga kwa mara ya kwanza. Serikali maeneo ya Kananga inajenga university. Hii ni habari na maelezo. Tuambie mu province gani kwenye utawala wa Hippolyte Kanambe balijenga university? Kujenga kwanza ku fondation na kupandisha, hapana ku rehabilite, kujenga kwanza fondation mpaka juu. Serikali ya Kanambe ilijenga wapi hiyo chuo? Na pia wameweza kuzindua home za wanafunzi, sehemu za wanafunzi kupigia ngenga. Ona, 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 ona university, ona mazingira ya eneo. Hata kama mnasemaga wa roho mbaya, tuendelee kusema. Serikali ya province ya Sud Kivu iko tayari kufungua frontiere ya Uvira na Gatumba, na tayari maandalizi yako yanafanyika. Rangi inapakwa. Mlisikia gouverneur asubuhi akitoa manini, akitoa ma directive gisi watatembea. So tulikata, ilikuwa ni ndefu, nitakuwekewa uweze kusikiliza mwendelezo wake. Gouverneur aliongea mambo mengi na ni ya maana sana, kuanzia ma services ziko pale ku frontiere nini, kufuatilia. Na ndio hiki ambacho mimi nilikuwa nazungumza mara mingi sana. Tuko na ba gouverneur Mukongo, sisemi Purusi, a a. Huko unakuta gouverneur, c'est vrai que ba gouverneur banadependraka na aussi na ministère ya intérieur Jacquemain Shabani Lukoo, lakini gouverneur hawezi kuposer acte ya développement mu province. Il faut apate ma instruction kutoka soit kuba conseil ya chef de l'État, soit kuba membre ya cabinet ya ministre. Donc unakuta province iko buchafu. Leo tembelea province ya Tanganyika, uende uone kule kwa Christian gisi kuko, uende Kisebwe pale Kisebwe uone gisi kuko buchafu, mpaka utashangaa, unasema hii ni province ya Tanganyika ya vitu gani? Unaona? Wakati wa Zoe Kabila sasa iko pale ku province ya Tanganyika, kameme uko unafika province, unaona province kabisa, province iko propre. Bo, sisemi kwamba Zoe alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa na gestion mzuri, mais alijitahidi. Sisemi kwamba walikuwa na gérer mzuri nchi, lakini kwa kale ka province, kwa kale ka wakati kake alijitahidi kuleta image nzuri ya Kalemie, na ndo kama mnakumbuka ilivutiaga basi kivusie wengi kutoka Uvira, Baraka, wapi ada hata watu kutoka Goma kuhamia wapi? Kuhamia Kalemie. Juu province ilikuwa iko inavutia. Leo uende Kalemie ni uchafu, uchafu wa kutupiliza. Sawa? Uchafu, uchafu wa kupitiliza ndani ya jiji la Kalemie. Sasa unajiuliza wa gouverneur wetu wanafanya kazi gani? Lakini ukisikia ma intervention za Jean-Jacques Purusi hapa anasema kwa sasa hivi sasa hatutakuwa nafanya tena sababu zamani. Zamani tulikuwa tuko ma distraction za mingi. Tulikuwa tuassume ma responsabilité zetu, tuko province ziko décentralisées. Maana nini? Kila province iko na jiendesha yenyewe, iko na budget yake, iko na ministère zake, iko na gouvernement yake provincial. Inafanya kazi gani?
Lakini kila kitu ifo kudependre na Kinshasa. Hii tu kutengeneza makampuni za kusafisha mabarabara, kutoa mauchafu hadi Kinshasa. Kutengeneza mekanisme ya kupata kura mu province, tuko napata umeme masaa zote hadi Kinshasa. Regideso maji haya. Sasa Uvira, wakati M23 kwa Uvira. Nasikia si hatukukua, lakini umeme ulikuwa haukosekani. Maji yalikuwa hayakosekani. Sasa wao waliweza nini na serikali nyinyi mnashindwaga wapi? Unajua kuta ni akili za viongozi wetu zilikuwa zinajaa matope. Lakini kulingana na kauli za gouverneur kwamba yale matope tumeyaondoa. Sasa hivi tutanyosha mambo yote yakae sawa. Nafikiri alizungumza mambo mengi na marefu. Na pia kuhusiana na swala la wazalendo kutoka Muvile ya Uvira ni jambo la maana. Magrupe ya armée hivi mu centre ville, huyu ashuke na bunduki, huyu apande na bunduki, wakae pembeni. Wanajeshi wote wa FARDC hakuna kusirikile Muvira na mabunduki, wakae pembeni. Ile ile system yenye M23 ilifanya, tujifunze kwa makosa ambayo tulifanya. M23 ilikuwa Muvira wanajeshi zaidi ya 6,000 walikuwa humo ndani, zaidi ya 6,000, lakini hakuna siku mliwaonaga wanajeshi wa M23 wanatembea Muvira na mabunduki. Sawa, walikuwa mu operation, wako kimya kimya, polisi ndio yuko na sirikile. Bakipata nafasi kwa hivi na usiku ndo wanaingia, wana intervenir, wanaenda tulia. Na ndo ile ile gouverneur alisema kwamba sasa hivi ni kutumika tofauti na gisi tulikuwa tunatumika zamani. Ni jambo la muhimu sana. Ni jambo la muhimu sana sana. Kama itakuwa hivyo basi Mr. Governor, kiukweli wananchi watakukumbuka daima. Tusikilize ujumbe kutoka kwa governor. Tumalizie.
Sasa bana ningia mwenye bakope ya rébellion sikuwa na bijua munihurumie basi, mnalomba huruma kwa balikufaka, balilumiaka, balipoteza byabo na mie vile vile munihurumie. Leo Ibembe alirudi, aliintegre ma institution na iko kwenye iko njo mimi naambia wenzetu nabo kaba lijigaraka balombe huruma, pate courage ya kukwepa, tuko prêt kubaaccueillir, balombe huruma, bon, toute la population itabahurumia. Hein? Vraiment, et c'est là où la force du président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yuko, c'est que il n'est pas interdit à ce que baliendaka balombe huruma barudie na njo instruction tupapia be bataitika aba yuko na jirande biko na baintegre, bana baforme, banarudia mwape. Na njo tunaambia banduki yetu vraiment mcroire mkubwa wa nchi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, il se bat iwa mtu mwa wa parole. Na ya mwisho ni hivi tu balibaiba hapa bapeti baliba magoudron 300 tonnes ya goudron tulitia hapa juzi juzi, baliba mitokari yote fasi yote kwe balipitaka. Me naambia population msiogope, sucrerie ya Kiliba déjà niko na faire démarrer en moins de 2 mois. Ça, je donne ma parole ici devant la RTNC. En moins de 2 mois tuko na bailleur de fonds biko intéressé. Kama tu vurugu inaisha na deni niko naenda huko dans quelques jours, donc vurugu ikiisha tu tutareprendre, nitacréer makazi. Ile usine ya Bwegera ile ya Bunga, ile kope nao bayaya balitafuta kuiba. Dieu merci tulifichikaka macode ya ma machine, tuko na macode parce que nalomba macode kwa mwenye bakashindwa. Sasa ile macode tuko nazo, donc ile ma clé, hein, clé codée. Donc dès que banatoka tu bibaliiba, ok, mais tutabiteni na hii goudron hapa RN5 RN30 mutaona bitareprendre parce que le président de la République a dit rassure la population, tutakuwa na budget ya 5 milliards de dollars américains ya kujenga amu Sud Kivu. Ile ni engagement président de la République, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Voilà bien nitasema.
Ndio, liwali wa jimbo, mbele ya kuachana kabisa, Ni question ya cohabitation pacifique.
Ndio. Ndio.
Tunaona adui anatumikisha kusema ya kwamba kuna kabila ambazo zinanyanyaswa, kuna kabila za kuprotéger.
Ndio. Ndio.
Malizie pale.
Ndio, ile encore une fois ni montage ennemi. Na comme nilikuwa nasema aussi en français, tangia shi tuko batoto na nyinyi wote mlikomalia hapa, mnazoea mnakomalia hapa, batate yetu, ba grands-parents, ba parents, tout ça. Baliishi ma communauté zote pamoja, sa famille moya. Tadi Babembe, Babwari, Bavira, Bafuliru, Bashi, Banyamulenge na ingine batoka ma province mbalimbali kama Baluba, Baswahili, ainsi de suite, ba Kongo na ba Rwandais, ba Burundi, ba Uganda, famille moya ko tuko batoto ya Mungu moya si bote. Na hii république, ok, Shi ba tribu yetu tunaishi mu Kongo ni nchi yetu, ni nchi ya wote. C'est-à-dire Munyamulenge ajisentir kwa hapa comme d'habitude. Mushi, Mubembe, Muvira, Murega, ainsi de suite. Nao bajisentir kwa hapa. Bafuliru, ainsi de suite. Donc, nous sommes les enfants d'un même Dieu, nous sommes les enfants d'un même parent, le président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc il est encore un montage ennemi. Ke bakamanipuler watu, bakabaforcer wengine, bana babeba Kamanyola, leo biko nalala nje, biko na regretter. Mais hapa tulishaanza déjà, tupita mu communauté zote na tutaendelea kwamba communauté Banyamulenge, kesho tutaenda communauté Bavira, Babembe, Bafuliru, ainsi de suite na wengine wote, kuanza kuangalia kitu gani bali babandi baliharibisha hapa, tunaanza tengeneza na tunawapatia mambo ya kuishi, ya kurudia kwa masomo, ainsi de suite. Njoo hivi mimi nawaza kama mjisentir huru, hakuna matushe bien mtu asi unajiattaquer kwa Munyamulenge, mnamuintimider, non, yuko anaenda kusoko comme d'habitude, anaenda kwa masomo comme d'habitude, baba banaishi hapa na souffrance zetu na joie zetu na peine zetu, tunapartager si bote parce que nous sommes tous des enfants des Congolais, nous sommes ba Uvira, tuko ba Sud Kivu, tuko ba RDC. Basi tuheshimiane kwa tusifanyane mbaya hapa. Rentrée scolaire itakuwa hivi. Ministre wetu wa enseignement primaire, secondaire et technique, Madame Catherine Chijanga Balemba, na équipe zake zote, ba proved ba nani tout ça, biko mu masomo zote sasa hii kuangalia na basoda, kuangalia wapi ndio masomo yalibomoka na kuangalia kama hakuna mamines antipersonnel. Nilisikia kama ni masomo mbili ndio ziliharibika Muvira, kama ni mbili tu c'est bon, zile tu nimwambia wafanye devis tuzitengenezeshe, mais en attendant kama hakuna mamines, dans 2-3 jours batoto baanze masomo. Na mimi tutapita kwa media ni saa retour ya ba réfugiés aussi, tuko naangalia mu makao ma cité zote kama hakuna mamines baliposer wale babandi AFC M23 appuyé par le Rwanda, tutarudisha ba réfugiés ba déplacer bote, mais bachunge kwanza basirudie, si ndio tutaenda kule na ba compatriotes kwenda kule kwenda kuikala na ASR kupanga sasa. Juu unaona bibiko Kamanyola par exemple, sema barudi hapa, il faut faire attention aussi. Nani Twirwaneho, AFC M23 na bale bayaya bote biko kule, si tulibonaka donc banaweza jijoindre aussi mu population, sema kwa tunarudia tukituma mabisi kule ndio kama na kamata batu yote atuye kiki. Ndio maana faut kwanza HCR inafanya screening, inafanya identification kiki ulikuwa unaishi fasi fulani, kwa hapo ulikuwa na kazi bana kuyua bana vérifier ndio wewe uingie. Mais tukiona magari wanatoka Maminembwe kule atuwakone ni magari gari tu wala wanatoka wapi ba ennemi, oh, sema huyu ni militaire, huyu anakuja kutafuta kuingia gizi ya kujiinfiltrer, ndio ile. Mais hakuna règlement de compte. Na mimi naambia tena, j'en profite kuambia batu ya Bukavu, mimi nasikia kule nako kuko ma règlement de compte ya mingi, kuko wasema kama ba autodéfense, local defense, tout ça, ba petit mu quartier tu kwa anapita mu quartier mwana kuchukia sa anasema wewe ulikuwa na yule tu bana kukili bwana, mwache vile vile ndio kwa turudisha nyuma, mwache vile vya ma vengeance. Mimi hapa nasikia ba petit mingi wanafungia fungia hapa ndio na msiswe oh balikuwa na bon, haiko vya vile, batu wasidanganyike. Kwanza fanya règlement de compte, kama uko problème beba yeko l'État province hapa ina fonction, mumulete ku province wa comprendre, tumwangalie, tumucheke, tuvérifier. Miksozo uanze uwe mtu ufanye mchome tout ça, eh bana mwanachome musa ennemi tu Batu bayuke mwanachoma mwenzake asia justice populaire alicollaborer kana ennemi note.
ndio.
Mimi narudia tu, eh bien tukutraiter tout ça, bale benye sasa bale mashamba ya watu, manyumba ya watu, baliua watu huko vile vile tu. Mtu atalifanya kosa, hauna tu ya kumsupprimer maisha, haifanyiki vile. Mwache vile vya vile parce que sa communauté internationale inabisikia vile binaturudilia contre sie tena. Donc voilà un peu message nitapite ni hapa ni vile, mais nami naambia basoda biko na assurer justice, que soit hapa, que soit ma zone M23. Bon, nao basianze funga funga watu tukiolela, asi unakamata mtu unamtia ndani, unamtorturer. Nisikia ba mère moi anakia niambia hapa juzi mwaima itinérance toi sinon balifunga mtoto wake, sasa walimsuspecte kama alikuwa na M23, banamkula kwa $200 na amemtosha. Mais niambie mère, niambie ule mwalimkula ile $200 tutamtia ndani, awe soda awe général awe nani, haiko vile. Mwa magumu ya hivi watu hawana kazi, hawana kitu, $200 ya mtu tu idami na mtoto wake mwache tu ndani, ndio vile ndavirégler petit à petit.
Haya.
Tuchukue hili swala gani? Swala hili swala la ndugu yetu hapa. Baada ya kuliwa kwa Magloire Paluku, anayefuata sasa ni Jeannot Mundeke ambaye ni mmoja kati ya watu wa M23 na walikuwa wanafanya kazi kubwa ndani ya kitengo cha M23. Taarifa ambazo tumezipata zinasema hivi. Jeannot Mundeke alikuwa ni director mkuu wa kitengo cha ujasusi wa magaidi wa M23 na aliweza kufariki Goma siku ya Jumatatu, ilikuwa lendi. Kisa cha yeye kufa ni nini? Alikufa baada ya kukamatwa wiki kadhaa zilizopita akiwa kwenye lupango. Amewekwa lupango, namaanisha lock up ndani ya mire 4 mire. Alikuwa amewekwa gerezani na magaidi hao hao wa M23, na hivyo kuweza kukosa matibabu na vitu vingine muhimu, na inasemekana kwamba aliwekewa sumu, ndio jinsi inasemekana hivyo. Huyu hawakumuua kwa risasi, walimuua kwa sumu. M23 wamemuondoa mkongomani mwingine ambaye alikuwa charge na renseignement, bwana Jeannot Mundeke. Wazee wa Ngoso wanatoa message wanawaambia haya, Wakongomani wote ambao wako ndani ya rebellion ya M23, muwe mnaona jinsi wako wanawafanya, muwe mnaona jinsi ndugu zenu wako wanafanyiwa. Mtakwenda mnashila umoja baada ya mwingine. Mnatakiwa kuachana na huo mpango wa uasi, badala yake njoeni mjiunge na vikosi vya serikali ili muweze kusaidia nchi kusonga mbele. Shauri yenu. Unasikiza habari na maliza kutoka Baraka1 TV. April ya 2020 na April ya 2003, Avril ya 2023, wajumbe 662 wa mazungumzo baina ya Wakongomani waliopatanisha huko maeneo ya Sun City, Afrika ya Kusini, na kufanya katiba ya mpito, maazimio yaliyofungiwa ya kipindi cha mpito nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo baada ya transition nini na nini na nini. Haya, bakaenda wakafanya hivyo, mambo yakaendelea. Miongoni mwa maazimio ambayo yaliundwa na jeshi la taifa ilikuwa ni kuunganishwa, kujumuishwa kwa wanajeshi kutoka ndani ya serikali, ndani ya vikosi vya FAC, Force Armee Congolaise, ambavyo ililetwa na mzee Laurent Desire Kabila, na kuunga ambao makundi ya RCD Goma, MLC, RCD KML, RCD National na makundi mengine yote ambayo yalikuwa yanachukua silaha kwa hiyo wakati, ikiwemo pia kwa Majimaji. Ilifika Avril 2003 sorry, Rais Hippolyte Kanambe Joseph Kabila iko na miaka 31 wakati huo alisaini amri ya kuanzishwa kwa jeshi mpya iliyojumuishwa vikosi vyote hivyo na kuingizwa ndani ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na ikaitwa FARDC, Force Armee de la République Démocratique du Congo. Mchakato huu pia ulizaa kile kilichoitwa brassage, mchanganyiko wa kijeshi, mixage, tusa, wakachanganya majeshi ya hayo makundi yote. Lengo lilikuwa ni kuunganisha vitengo kutoka jeshi la zamani la serikali, harakati za waasi na makundi ya Maimai ili kuunda vitengo vipya vilivyounganishwa chini ya jeshi jipya la FARDC. Kwa ajili hiyo vituo sita vya brassage vilianzishwa kote nchini. Wanajeshi walikaa humo kati ya miezi 6 hadi 9 wakipata mafunzo ya urekebishaji wa kifikra na kijeshi kabla ya kuundwa kuwa brigade zilizounganishwa na kisha kupelekwa sehemu mbalimbali za nchi. Vituo sita vya brassage vilikuwa ni Kisangani kwa msaada wa Beljiji, Kitona kwa msaada wa Angola, Kamina kwa msaada wa Ubelgiji na Afrika Kusini, Nyaleke na Mushake kwa msaada wa Uholanzi, Luberizi kwa msaada wa Umoja wa Ulaya. Niko na manangu kusomea hii ilitengenezwa ili nikuletea, afu nitakuja kuambia kwa nini na kusomea hivi. Ili kufanya jeshi jipya lifanye kazi ipasavyo, ilibidi kwanza kutambua rasmi vyeo vya maafisa wakuu waliotoka katika harakati za waasi, jambo lililokuwa sharti la kuingizwa kwao na kuteuliwa katika uongozi wa juu wa FARDC. Unaona, kuingiza kila kundi muarme na cheo yenye alikuwa nayo. Twende tu polepole. Hii ilifanywa na Rais Joseph Kabila, ilikuwa tarehe 19 mwezi wa 4 2003. Aliposaini amri loi 015/2003 ya kupandisha vyeo maafisa wa FARDC. Walitambuliwa na kupandishwa cheo cha jenerali. Kuna Amuli Bahingwa Dieudonné wa MLC, Buki Sylvain RCD Goma, Padiri Bulenda Maimai. Walitambuliwa na kupandishwa cheo cha jenerali wa brigadia Kasereka Sindani MLC, Mongapa Sumi MLC, Ngoi Kilumbi Bob RCD Goma, Bitanihirwa Kamara Jean RCD Goma, Ndima Constant MLC, Bauma Amba MLC, Malike Kijege RCD Goma, Amisi Gabriel Lukumba maarufu Tango 4 RCD Goma, Nkunda Lora Batware RCD Goma, Alengi Banzambe Die Gentil MLC, Mustafa Mukiza MLC, Mbwilu Divyoka RCD Goma. Walitambuliwa na kupandishwa vyeo kama Kanali Bwagi Safari MLC, Molondo T list ni ya mrefu. Tunakuja baada ya kutambulishwa kwa vyeo na viongozi wa zamani wa waasi. Hatua iliyofuata ilikuwa ni kuunda makao makuu ya pamoja Etat Major Unifié ya FARDC na kuteua makamanda wa kijeshi katika majimbo yote, hali iliyofanya wakati nchi ilikuwa imetoka kuunganishwa tena na baada ya miaka 5 mgawanyiko. Makao makuu ya pamoja ya FARDC ilijumuisha mkuu wa majeshi Luteni Jenerali Liwanga Matanya Munyobo wa FAC, mkuu wa ujasusi wa kijeshi Jenerali wa Brigedia Etumba Didier FAC, mkuu wa operesheni Jenerali wa Brigedia Bauma Ambamba MLC, mkuu wa lojistiki Jenerali wa Brigedia Maliki Kijenge Goma RCD, mkuu wa utawala Jenerali Brigedia Mongapa Sumi MLC. Ikaendaenda ikaja ikafika baadaye mambo yakaharibika tena. Unaona, mambo yakaharibika. Mambo yalivyoharibika, wale wale wote ambao walijiunga mu gouvernement, wale wenye walitoka kwa upande wa RCD wakaenda tena wakaanza CNDP, wakina Nkunda Batware, wakina Sultani Makenga. Eske nikuulize sasa, kuna umuhimu tena wa kuingiza M23 mu armée congolaise? Ndugu zangu wa Kongomani, je, kuna umuhimu tena wa kuingiza waasi ndani ya jeshi la taifa? Unaona? Ukweli ni kwamba hakuna umuhimu wa kuingiza waasi ndani ya jeshi la taifa, kwa sababu washaingizwa na hakuna matunda yote ambayo yalitokea. Badala yake tena walirudi kwenda kuanza uasi upya. Haya, twende na vita ya Point Zero. Watu walikuwa wanaulizia kutaka kujua habari za Point Zero. Wala tunasikia vita kule inaendelea biko ae. Wanasema kwamba M23 washaingia Point Zero, washaingia mpaka Angole, Bikyaka, wanaenda naye ele hivi Lusenda, Lweba, Baraka wako mdanje. Ndugu zangu, taarifa ambazo niko nazo tokea jana, c'est vrai M23 walijaribu wakashukia wakadeborde maeneo ya Bikyaka, lakini hawajafika Naele. Na kilichofanywa ni nini? Ni wao kujaribu kudeborde ili waone kama watashuka. C'est vrai wako upande mmoja Point Zero, hilo siwezi kukataa, lakini hawajadhibiti maeneo muhimu ya kusema kwamba washuke chini mpaka kufika barabara.
Taarifa zingine ni taarifa ambazo ziko kiutaalamu zaidi. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wazalendo na mipango yote iko. Eske mlisikia kauli ya mzee William Amuri Yakutumba yenye alisema tutapiga Minembwe, hatuendi kupiga raia. Kitu tunafanya sasa hivi ni kusible kwanza maposition za wapiganaji wa Twirwaneho na Red Tabara, hapana raia. Msisahau kwamba wao wako wanajichanganya na raia, kisha wanatua mzigo kwa raia. Sasa ile mapieje tunaijua, hatuwezi ingia mwile mapieje mara mbili mbili. Ndio maana ni kuwa watulivu kwamba harakati zote ziko naenda na zitakuwa sawa, hakuna kitu ambacho kitaharibika. Kwa hiyo mpaka sasa hizi milima ya nyanja za juu na hele kote kule usalama upo, ni ile tu matakutaku zenye za debordement yenye balifanya, lakini haina madhara makubwa. Kitakachofuata kingine nitakuletea taarifa kamili muda ukiwa uko vizuri, lakini kwa sasa hivi kwanza ni kuachie hapo.